Kijiwe Chetu TV, usisahau kusubscribe.
Fresh bwana, kutokea hapa hapa Mlimani City kwenye kampeni ya mkuu wetu wa wilaya kutokea pale Kisarawe, na mzungumzia Jokate Mwegelo. Tumekutana na mmoja kati ya watu maarufu, mmoja kati ya watangazaji mahiri kutokea pale East Africa, na mzungumzia Zembwela. Zembwela, mambo vipi?
Imara.
Hongera kwanza, umependeza.
Shukrani, japo si mtaalamu sana wa mavazi, nimezifungisha ndoa tu na kuona kwamba labda hii na hii inaweza ikafaa na ndio nimevaa. Haya ni mambo ya wakina Mustafa Sanari, wakina Martin Kadinda na wengine wengi wanaohudumu kwenye masuala hayo. Pale East Africa tunaye Deogratias ambaye naye anafanya kipindi hicho cha Nirvana kinachohusiana na mitindo. Ningekuwa naye karibu angeniambia kama nimependeza. Sina hakika kama ni mtaalamu wa mavazi, lakini nashukuru kwa sababu jicho lako ni kioo kwangu.
Sawa, tuongelee kitu ambacho kimetuleta hapa ambacho amefanya mkuu wa wilaya kutokea Kisarawe, na mzungumzia Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Na ni moja kati ya watu ambao nimeona umeposti kwenye ukurasa wako wa kijamii wa Instagram kwamba utamsupport Jokate Mwegelo kupitia kitu ambacho amefanya. Mimi nataka uzungumzie kuhusiana na kampeni ambayo amefanya ya kutokomeza zero mkuu wa wilaya wa Kisarawe.
Unajua mimi huwa namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku kwa namna ambavyo alivyoumba binadamu. Huu ni uwezo wa kufikiri wa Jokate ambao Mwenyezi Mungu amemjalia. Wapo wadada wengi wamepata nafasi na walikuwa na nafasi kama ya kwake, ni wamekuwa na jina katika nchi, lakini tumeshuhudia mambo ambayo wanayafanya bado hayana radha kwa jamii, sio? Kwa hiyo tumpongeze, na ninachoweza kusema mimi najivunia Jokate kwa namna ambavyo ameweza kufanya hili alilolifanya.
Sawa, unajivunia. Kuna kitu gani ambacho unaweza kumzungumzia Jokate Mwegelo kupitia hivi vitu ambavyo anafanya, kwa sababu hiki sio cha kwanza, kuna vitu vingi sana ambavyo amefanya.
Simzungumzii Jokate, nawazungumzia wazazi wake, naizungumzia familia yake, na mwisho ndio nitamzungumzia yeye. Tunachokiona kwa Jokate ni mbegu iliyopandwa kutoka kwa wazazi: kujiheshimu, kujitambua, kuwa na hofu ya Mungu. Mambo haya matatu yako ndani yake. La kama angekuwa hana hivi, basi angekuwa ni mdada. Yeye ni mrembo, mkuu wa wilaya mrembo, kati ya wakuu wa wilaya rembo, yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo angeweza kutumia urembo wake katika namna nyingine zaidi, na tungemfahamu tu kama warembo wengine nchini wanavyofanya. Tunawafahamu, lakini katika namna hasi. Yeye tunamfahamu katika namna chanya. Hii inathibitisha kwamba sifa, utukufu uende kwa Mungu, sifa ziende kwa wazazi na ubora uende kwake. Wazazi wamemjenga Jokate, Jokate amepokea mafunzo kutoka kwa wazazi. Hichi tunachokiona ni mbegu iliyopandwa kwa Jokate kwa wazazi wake, kuona thamani ya watu wengine, kuthamini wengine, kujitoa kwa wengine, kujiheshimu, kuwa na mipaka na vitu vinavyofanana kama hivyo.
Una lipi labda la kuambia wananchi wa Kisarawe kupitia UDC ambayo wamempata Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
Huwezi kuokota almasi kama huijui, imefanana sana na chupa, na huenda watu wengi sana tumeipita almasi kwa kuwa hatuifahamu na tumeifananisha sana na chupa. Waangalie, kuna uwezekano mkubwa sana mtu akikuwekea bilauri akaweka tui la maziwa, akaweka tui na maziwa kwa mbali ukavifananisha, lakini utakapoonja utagundua tofauti wake. Wasifananishe tui na maziwa, wasifananishe almasi na chupa.
Labda cha mwisho sasa kwa wanafunzi ambao wanatokea Kisarawe kupitia kampeni ambayo ameifanya mkuu wao wa wilaya kutokea pale Kisarawe, na mzungumzia DC Jokate Mwegelo, una kipi sasa cha kuambia wale wanafunzi ambao wameanzishiwa na hii kampeni ya kutokomeza zero?
Wanafunzi waamini, huwezi kwenda peponi bila kufa. Lazima ufe ndio safari ya peponi itakayokuwepo. Kwa hiyo juhudi za Jokate, kama wao wenyewe hawatokubali kuifia elimu, hawatoipata pepo ya mafanikio ya elimu ambayo wao wanaweza kuandaliwa na Jokate. Huwezi kulivuka daraja kabla hujalifikia. Sasa wasiweze kuwa na dhana kwamba juhudi hii bila wao kuifia elimu inaweza ikawa na mantiki. Kwa hiyo na wao kama wanataka kwenda kwenye pepo ya elimu wajiandae kufa. Nikimaanisha kama wanahitaji kufaidi hiki Jokate anachokifanya, wahakikishe wanawekeza muda wao kwenye elimu, na ndio njia pekee ya kumsupport.
Asante.